Pokeeni salamu za pole ya msiba huu mzito kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo tumekusanyika hapa kwa huzuni kubwa kuungana nanyi katika kumpumzisha ndugu yetu, rafiki yetu na kiongozi wetu mpendwa aliyekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Ruvuma, ndugu Tito Tangawizi Mbilinyi. Kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Ruvuma, viongozi wote wa serikali, watumishi wa umma, napenda kutuma salamu za pole za dhati kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, marafiki na jumuiya nzima ya wafanyabiashara nchini. Msiba huu umetuachia pengo kubwa sana, sio tu katika familia bali pia katika jamii na maendeleo ya mkoa wetu wa Ruvuma. Marehemu atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika kuunganisha wafanyabiashara, kusimamia masuala ya uchumi ambayo ni kipaumbele kwa mkoa, na kushirikiana na serikali katika kuhamasisha uwekezaji na kukuza biashara. Alikuwa mstari wa mbele kusikiliza changamoto za wafanyabiashara na kuzifikisha kwa mamlaka husika, huku akihimiza mshikamano na ushirikiano wa kweli kati ya serikali na sekta binafsi. Kwa kweli tumempoteza mtu muhimu, kiongozi shupavu, mzalendo wa kweli na rafiki wa kila mmoja wetu. Tunaposhiriki msiba huu, tujikumbushe kwamba kama inavyosemwa katika kitabu cha Biblia Takatifu, katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza, kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ni wajibu wetu kuendelea kuyaenzi yale mema yote aliyoyafanya marehemu na kuyageuza kuwa dira ya kuendeleza mshikamano na ushirikiano katika jamii yetu. Kwa familia ya marehemu tunawaombea Mungu awape moyo wa uvumilivu na faraja katika kipindi hiki kigumu.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatambua kazi kubwa ambayo ameifanya huyu Bwana Mwilamba, si Songea tu, ni katika mkoa mzima wa Ruvuma. Sisi tunaamini ametusaidia kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi chote cha uhai wake. Ametekeleza vizuri, kwanza kwa kuwa sehemu ya wafanyabiashara, lakini pili kuwa ni sehemu ya wakulima, lakini la tatu ni kati ya watu walikuwa wanatoa huduma kwa wakulima wadogo wadogo na wakati hiyo. Sisi kwetu kama chama tulimuona ndugu yetu Tito Tangawizi Mbilinyi almaarufu Mwilamba kama ni sehemu ya ukombozi kwa wananchi wa mkoa. Lakini chini ya uongozi wa ndugu yangu Mwilamba alijitahidi kushirikiana na chama na serikali kuwaelekeza na kuwaelimisha wafanyabiashara na kuwaelewesha, na hatimaye wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma wameendelea kuwa waungwana wakati wote.